Mtazamaji wa Global TV Online, taarifa zilizotufikia hivi punde ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Mei 27, 2021 amekutana na Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu Sylvain Orè ambaye anamaliza muda wake Mei 31 mwaka huu. Katika mazungumzo hayo, Rais Samia ameipongeza mahakama hiyo ambayo makao yake makuu yapo jijini Arusha hapa nchini kwa kazi inazozifanya na amemhakikishia Mheshimiwa Orè kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kutoa ushirikiano ikiwemo kushughulikia changamoto mbalimbali kwa kuwa inatambua umuhimu wa majukumu yake. Aidha, Rais Samia amempongeza Mheshimiwa Orè kwa utumishi wake wa vipindi viwili vya urais wa mahakama hiyo na amemwomba kuendelea kuwa balozi mwema wa Tanzania. Kuhusu Tanzania kufuta tamko la kuruhusu taasisi zisizo za kiserikali NGOs na watu binafsi kupeleka mashauri yao moja kwa moja katika mahakama hiyo, Rais Samia amesema Tanzania italiangalia jambo hilo, lakini kwa sasa msimamo haujabadilika. Kwa upande wake, Mheshimiwa Orè amemshukuru Rais Samia kwa ushirikiano ambao mahakama hiyo imeupata kwa kipindi chote cha uongozi wake na amemhakikishia kuwa Tanzania ni sehemu sahihi ya mahakama hiyo kuwepo kutokana na uwepo wa amani, utulivu na mandhari ya kuvutia. Mheshimiwa Orè ambaye ametumia fursa hiyo kumwaga Rais Samia amebainisha kuwa katika kipindi cha uongozi wake mahakama imeendelea kutekeleza majukumu yake vizuri katika kufikia matarajio ya bara la Afrika na kwamba amefurahi kupata nafasi ya kumweleza Rais Samia kuhusu mahakama hiyo.
The African leaders established the court, the African court, is just a sign of the consideration that they have for the human rights, for the protection of human rights. Of course, there can be here and there some misunderstanding on the role of the African Court, also on the mission of protection of human rights. But we are still in the process, and step by step, I think we will resolve all issues and make this protection being the perfect value that we want for Africa. I think I will always be in Tanzania because Tanzania is definitely in my heart. So I'm still there. I'm still also at the court with my colleagues. It's just that I bid farewell as president. But of course, my experience will be also used on the benefits of the African Court, on my colleagues with whom I still remain. So it's a wonderful experience, and I think, as I said, Tanzania is in my head, in my mind, so I will definitely be a son of Tanzania.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula. Na hii ni updates kutoka hapa Global TV Online. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imesomwa nami Felista Masai.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.